Topic namba 73. GCV ina thamani moja tu ya dola 314,159 na kwa nini tunahitaji kujenga mfumo wa ikolojia tukitumia GCV? Habari Global Pioneers. Natumaini ujumbe huu unakufikia ukiwa salama na ninapenda kukutakia msimu wa sikukuu uliojaa furaha. Baada ya kuchunguza mienendo ya jamii yetu, ningependa kutoa ufafanuzi kuhusu masuala kadhaa muhimu. Kwanza, ni muhimu kufahamu kuwa GCV imethibitishwa kuwa ni dola za Kimarekani 314,159 na si dola 3,141.59 kama baadhi ya taarifa za kupotosha zinavyodai. Vyanzo visivyojulikana vimeeleza kuwa msimbo wa GitHub wa Pi Core Team unatumia 314,159, ikimaanisha senti badala ya dola, jambo ambalo limeleta mkanganyiko kwa baadhi ya pioneers. Ni muhimu kusisitiza kuwa kuhusisha GCV na senti hakuhitajiki. Ukaguzi wa wallet ya Pi unaonyesha kuwa usahihi wa hesabu unafikia nafasi saba za desimali, jambo linalowezesha bidhaa na huduma kupangwa kwa senti za Kimarekani moja kwa moja tukitumia GCV dola 314,159. Jitihada zetu za pamoja zimezalisha zaidi ya rekodi milioni 5 za data za GCV, zikiwakilisha zaidi ya asilimia 80 ya kumbukumbu halisi za biashara katika blockchain. Ili kuelezea kanuni inayohusika, fikiria mfano wa kupanda mbegu za tikiti maji. Hazitazaa maharagwe. Tuliunda dola 314,159 kama GCV, haitabadilika kuwa dola 3,141.59. Unapaswa kuelewa kuwa yeyote anaweza kuandika msimbo kwenye GitHub, hivyo usijikute unadanganyika. Lazima ieleweke kwamba Pi Core Team inaweza tu kukubali thamani iliyoanzishwa na pioneers kwenye blockchain, na GCV ya dola 314,159 imethibitishwa na inakidhi malengo ya muda mrefu ya PiNetwork. Ikiwa haijathibitishwa, Pi Core Team isingetaja tarehe ya Open Mainnet. Bila GCV, Open Mainnet haiwezekani, kwani kuanzishwa kwa mainnet kutasababisha maafa kwa PiNetwork. Ni muhimu kujizuia kutumia bei kuelezea thamani ya Pi. Badala yake, tunapaswa kutumia thamani kuelezea Pi. Mchakato tuliofuata kuunda data za GCV unafanana na ule wa kutengeneza sarafu. Katika historia, serikali zilikuwa zikibainisha kiwango cha metali kwenye sarafu zao. Iwapo sarafu bandia zingeonekana, kama kupunguza uzito wa shaba, fedha au dhahabu, adhabu kali zilikuwa zikitolewa, kwani vitendo hivyo vilihatarisha uchumi wa nchi husika. Kanuni hii inahusu moja kwa moja kwa PiNetwork. Katika Open Mainnet, Pi Core Team lazima itambue na kukubali thamani ya sarafu za Pi zilizoundwa na Pioneers, GCV ya dola 314,159. Ili mainnet ifanikiwe, ni muhimu kwamba mfumo mzima wa ikolojia uheshimu na kukubali GCV hii, la sivyo kutakuwa na machafuko ambayo yataharibu PiNetwork. Zaidi ya hayo, ni muhimu kuelewa kuwa biashara, hasa zile kubwa, zitakuwa na shaka kukubali Pi kama njia ya malipo iwapo hakuna thamani iliyobainishwa wazi ya GCV. Hakuna mfanyabiashara atakayependelea kutumia sarafu isiyo na thamani thabiti. Hitaji la thamani iliyobainishwa wazi linaelezea kwa nini Pi Core Team inahitaji muda wa ziada kabla ya kuanza kwa mainnet. Kucheleweshwa huku hakutokani tu na tofauti katika takwimu za KYC na uhamishaji. Pia kunahusu hitaji la mfumo wa ikolojia kuzalisha data zaidi kwa kutumia GCV. Tunapaswa kuendeleza mazingira ambapo biashara nyingi zinakubali Pi kama malipo ili kuimarisha msingi wa mfumo wetu wa ikolojia. Kadri biashara nyingi zinavyokubali Pi na kutambua GCV, ndivyo mchakato wa kuelekea Open Mainnet utakavyokuwa salama na wa haraka zaidi. Swali linaloulizwa mara kwa mara ni jinsi biashara zinavyoweza kushiriki kwenye mfumo wetu wa kiuchumi kabla ya utekelezaji wa mainnet, hasa wanapohitaji mtiririko wa fedha taslimu ili kuendesha shughuli zao. Kama nilivyosisitiza mara kwa mara, mpango wetu wa kimkakati unahusisha mchanganyiko wa Pi na fedha taslimu. Mfano huu wa mchanganyiko unaziwezesha biashara mbalimbali kushiriki bila wasiwasi kuhusu kulipa kodi kwa serikali kwa fedha taslimu, huku zikihakikisha zinaweza kufidia gharama za uendeshaji. Zaidi ya hayo, njia hii inaziwezesha kupata faida ndogo na kupanua wigo wa wateja wao kupitia juhudi zetu za uendelezaji. Ni muhimu kutambua kuwa tunaingia katika mazingira halisi ya biashara tunapojenga mfumo wa kiuchumi. Hatupaswi kuwa na matarajio ya kwamba biashara zitaendeshwa kama taasisi za hisani. Badala yake, lazima tuunde mazingira ya biashara yenye ushindani wa haki, motisha na usawa. Mwishowe, biashara zinapendelea faida.
Na jamii yetu iko katika nafasi nzuri ya kuzisaidia kufanikisha lengo hili. Lengo la jamii ni kuimarisha GCV na kuvutia biashara nyingi zaidi kukubali Pi kama malipo na kutumia GCV. Pioneers wanapaswa kushirikiana na washiriki wote wa mfumo wa ikolojia ili kufanikisha manufaa kwa kila mtu anayehusika. Biashara zinahitaji wateja zaidi na faida, wakati pioneers wanahitaji bidhaa mbalimbali kwa gharama ndogo ya fedha taslimu na uundaji wa data zaidi za GCV kabla ya Open Mainnet. Muhimu zaidi, PiNetwork inahitaji biashara mbalimbali kwa mafanikio baada ya Open Mainnet. Pioneers wanaweza kufaidika na mfumo unaoruhusu malipo ya sehemu kwa fedha taslimu na sehemu kwa Pi, hali ambayo inawawezesha kutumia fedha taslimu kidogo kwa mahitaji muhimu katika kipindi cha juu cha siku 90. Hii itasababisha mfumo wa ikolojia wenye nguvu baada ya Open Mainnet kwa malipo kamili ya Pi kwa kutumia GCV. Pioneers wote wanapaswa kuelewa kuwa kuhitaji biashara zikubali malipo ya 100% kwa Pi kabla ya Open Mainnet ni sawa na kuzilazimisha kufilisika. Hali hii itazifanya biashara kusita kujiunga na PiNetwork. Biashara zinaweza kukua tu ikiwa zitapata faida. Hazipo kama misaada ya hisani ya kutosheleza mahitaji ya pioneers bila kikomo. Tunapaswa kuheshimu kanuni za soko. Pioneers wanapaswa kubadili tabia zao za ununuzi kutoka nje ya jumuiya na kuelekeza ndani ya jumuiya ili dunia ya nje ione thamani ya kujiunga na PiNetwork. Hii itasaidia biashara kupata faida na manufaa ambayo itawahamasisha kuwaleta wasambazaji wao kujiunga nasi haraka iwezekanavyo. Hili ni muhimu sana katika kuunda mnyororo wa uzalishaji ili tusihitaji kutumia sarafu za kawaida za fiat katika siku zijazo. Natumaini pioneers wote wataelewa malengo na mikakati yetu. Lengo letu si tu kufikia Open Mainnet, bali pia kuhakikisha tunafanikiwa kwa muda mrefu kwa uendelevu na ustawi. Pioneers wanapaswa kufanya nini? 1. Kubali tu biashara za kubadilishana kwa thamani ya GCV ya dola 314,159 na epuka kushiriki katika masoko yasiyo rasmi. Usihusike na biashara yoyote isiyofuata thamani ya GCV ya Pi. 2. Sambaza kwa bidii kitabu cha Pioneers Handbook kwa kila pioneer unayemfahamu na hakikisha umekisoma mara 5. 3. Hamasisha biashara zaidi kujiunga na PiNetwork na ueleze faida za kushiriki mapema. Teknolojia ya blockchain ya Web3 itawaweka katika nafasi nzuri kwenye ushindani wa soko la baadaye. Kwa kukubali malipo ya sehemu kwa Pi kwa thamani ya GCV, wanaweza kupata umaarufu na kuvutia wateja. Pia, Open Mainnet itapatikana ndani ya siku 90, jambo linalomaanisha wanaweza kushika nafasi sokoni mapema bila gharama yoyote. Na baada ya Open Mainnet, Pi inaweza kubadilishwa kuwa sarafu ya kawaida ya fiat. 4. Jisaidie mwenyewe na timu yako kukamilisha mainnet checklist. Kumbuka, mafanikio ya muda mrefu ya PiNetwork yanategemea juhudi za pamoja za pioneers wote. Tunaposhirikiana kujenga mfumo wa ikolojia wa GCV, tutavutia makampuni makubwa, mabenki, serikali na mashirika mbalimbali. Mafanikio yetu binafsi yanapaswa kuja kwanza. Watu hawa watatuunga mkono tu pale tutakapofanikiwa, na wanahitaji pia kunufaika kutokana na sisi. Pioneers wengi wanakosea kwa kungoja serikali na mabenki kutoa msaada wa kifedha au makampuni kuleta bidhaa za kiwango cha juu. Nia hii haifai. Vyombo hivi havitachukua hatari ya kutunga mkono ikiwa nia yetu ni tu kutumia faida zao. Wanahitaji kuona thamani ya kushirikiana nasi. Ikiwa hatuwezi kuwapa faida, kwa nini wachague kutunga mkono? Msaada wa kifedha wa serikali unatokana na kodi za wananchi na hawawezi kutumia kodi za wananchi kuwapa pioneers wakati wananchi wanapitia changamoto. Makampuni yanalenga faida na mabenki pia yanatafuta mapato. Hawatatupa msaada ikiwa PiNetwork haina mfumo imara wa ekolojia. Ni muhimu kukumbuka hili. Suluhisho lipo kwa pioneers kushirikiana na Pi Core Team. Kwa kushirikiana, tunaweza kujenga mfumo wa ekolojia wenye nguvu ambao wengine watapenda kushirikiana nao. Watatambua thamani ya blockchain yetu na watatumia sarafu yetu ya Pi kwa ajili ya utulivu na urahisi, pamoja na malipo ya usuluhishi wa kimataifa wa siku zijazo. Nawasihi kila pioneer asome ujumbe huu kwa umakini na kulinganisha mawazo yetu kuelekea lengo la pamoja. Tusipotoshwe na tuachane na migogoro. Kwa pamoja, tutasaidiana na kuipeleka PiNetwork kwenye mafanikio makubwa. Ni kupitia bidii tu ndipo tunaweza kufanikisha ndoto zetu.